Turejelee mada yetu ya leo, Tamu Uchungu. Tunazungumzia masuala ya sekta ya kilimo cha miwa na sukari kwa ujumla. Niarifu kwamba baadhi ya wakulima kutoka maeneo ambayo wanakuza miwa waliweza kubuni jopo lao mbadala ama tofauti na jopo lilokuwa limebuniwa na waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri, na jopo hilo sasa limebuniwa, lipo pamoja na watu mbalimbali tu ambao ni wanasema wako wakulima zaidi ya 50, na walikutana siku ya Jumatatu katika eneo la ama kituo cha mafunzo cha Mabanga eneo la Kabuchai katika kaunti ya Bungoma, ambapo walitilia shaka na vile vile kutofautiana na pia kushtumu jopo lilobuniwa na waziri Mwangi Kiunjuri ambalo litakuwa pia linaongozwa pamoja naye na vile vile gavana Wycliffe Oparanya wa kaunti ya Kakamega kujaribu kutatua masuala yanayokumba sekta hii ya kilimo. Lakini sasa hili jopo mbadala litakuwa linaongozwa na baadhi ya viongozi tofauti akiwemo Saul Busolo tu ambaye tumemtambua kwa muda mrefu tu kama mmoja wa viongozi katika sekta ya sukari. Yuko pia bwana mmoja anaitwa Charles Etiang ambaye ni mkulima katika eneo bunge fulani huko Bungoma, wote wakisema kwamba sasa wanajitambua kama wataweza kutatua masuala haya ambayo yanakumbana na wakulima wengi wa miwa. Hebu tusikize tu yaliyojiri kwa kifupi tu, alafu tuweze kuendelea na mazungumzo yetu pamoja na kuweza kuzungumza na wanahabari wetu walioko maeneo tofauti ambapo wakulima wengi wanakuza miwa.
We are originally born here. This is our country. Eh? Why should we be treated as if we are second citizens of this country? Kwa nini? Tumekosa nini? Yule mheshimiwa yenu mnasema Uhuru Muigai akwambie tumekosa nini? Hii factory ya Nzoia, Kenya government owns 98% shares. Ni ya serikali. Ikiwa ya serikali, kwa nini sisi tuombe na yeye ndiye mkubwa wa serikali?
The ministry concerned has not even produced a report to your good self within 1 month as you had wanted. The ministry concerned set up a task force that consists of public officials dominated by the Minister of Agriculture. We've stated that this task force, there is no representation from the sugarcane farmer themselves, and because it's a task force set up by the minister, we believe even in government there's separation of powers. The government does not even investigate itself.
Na leo wakulima wameamua ya kwamba number one, Saulo Busolo ndio legitimate chairman wa task force, ama namna gani? Kwa kauli moja, wakulima wameamua hawataki zoning hapa Nzoia, ama namna gani? Ya mwisho, wakulima wamesema pesa kwanza.
Hatutaki ianze kuonekana kwamba sisi kama wakulima tumeanza kuwa na divisions. We want to have one meeting and intention ya hii mkutano kwamba tuweze kuzungumza yale mambo ambayo itasaidia wakulima. Jambo lingine ni kwamba isiende kuonekana kwamba kuna watu wengine wale wakora wanaanza kutumia viongozi wetu kudivide this region. Manake sisi kama wakulima tuna only one entity ambapo sisi tulichagua kama madirectors wanazungumza kwa niaba ya wakulima.
Tumeunganisha wakulima na tumekataa hiyo task force ambayo imeundwa na serikali ya kwamba hawezi kuita wakulima kupitia kampuni ambao wako na deni yetu. Sawa sawa. Shida ya mkulima, amelima miwa yake, alipeleka miwa yake Nzoia ikasiagwa, sukari ikauzwa, pesa ilienda wapi? Wakulima wa Chemelil walipeleka miwa yao Chemelil, miwa ikasiagwa, sukari ikauzwa, pesa ilienda wapi? Wakulima wa Sony walipeleka miwa Sony, miwa ikasiagwa, sukari ikauzwa, pesa ikaenda wapi? Ambao tunauliza Mheshimiwa Rais atulipe. Tunaomba Mheshimiwa Rais ya kwamba iko corruption katika sugar industry, na tunataka wale ambao walileta sukari ambayo imeangusha viwanda zetu wachukuliwe hatua.
Ni machungu ya wakulima wa miwa wanaowasilisha miwa yao katika viwanda tofauti tu hapa nchini.